Bwana asifiwe. Basi muda huu ni muda wetu wa kusikia neno la Mungu, lakini tutaanza kwa maombi. Baba, tunashukuru jina lako. Tunaenda kuonyesha wa amani, ubariki wasikilizaji ambao wanaenda kusikia kwa neno hili. Bariki yote na neno ambalo litakalitoka, wabariki watu wote. Amen. Basi kwa siku hii tunaenda kuleta mafundisho ambayo tunayafundisha. Mpango ambao tunao kwa siku ya leo ni habari ya siku za mwisho. Lakini sasa kichwa cha neno ni habari ya kukesha. Tutaenda kusoma neno ambalo tutaliangalia, na ninakuomba wewe mahali popote ulipo, najua una simu ambayo inakuwa na kitabu cha Biblia, unakuwa na Biblia vile vile. Ninakuomba utasoma, sababu tutaenda tunakata tunaruka, sababu na wewe nyumbani utaenda kufikiri vizuri. Tusome kwa kitabu cha Mwanzo 6 na tunaanza kwa 5. Wewe ambaye uliyekuwa nyumbani utafika kwa 15. Tusome, tuanze kwa 5, tusome katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analo uwaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambacho na ndege wa angani, kwa maana na gairi ya kwamba nimewafanya. Nuhu akazaa wana watatu wa kiume, Shemu na Hamu na Yafet. Dunia ikaharibika mbele za Mungu, dunia ikajaa dhuluma. Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele yangu, kwa sababu wameijaza dunia dhuluma. Basi nitawaharibu pamoja na dunia. Hivi ndivyo utakavyoifanya: mikono 300 urefu wa safina, mikono 50 upana wake, na mikono 30 kwenda juu kwake. Mungu atuhurumie. Basi habari ambayo tumekwenda kusema tutaiangalia, ambayo inakuwa na kichwa cha neno habari ya kukesha. Mungu alimuumba mwanadamu kusudi amtendee kazi, kusudi amtumikie. Lakini mwanadamu akaacha kazi ya Mungu. Kwa siku hiyo watu wanadamu walianza kufanya dhambi nyingi, basi ikaenda kumchukiza Mungu mwenye mbinguni. Wakati ilimchukiza Mungu, Mungu akaamua kusema anamaliza wanadamu wote na wandege na minyama yote ambayo inatembea chini na hata kwa vile vinatembea kwa tumbo, akasema anaviharibu. Lakini sasa kulikuwa ni mtu mmoja, yeye alikuwa mtu wa haki kabisa, ni huyu Nuhu ambaye tunasema. Lakini huyu Nuhu alikuwa na watoto watatu waume. Kulikuwa Shemu, Hamu na Yafete, na alikuwa na mke vile vile. Sasa Mungu akasema hivi, anafutilia mbali wanadamu. Ilikuwa ni nini? Zambi ambazo walikuwa wanafanya, zambi ambazo walikuwa wanatenda ndiyo zilituma walimchukiza Mungu. Je, inaweza kuwa na wewe ambayo unakuwa duniani unaacha mapenzi ya Mungu, unaenda kufanya makosa na zambi? Ukumbuke. Tusome tena kitabu cha Mwanzo 7:6 hadi kwa 16. Tumesema kwamba wewe utaendelea kwa kusoma sababu tunarusha. Tusome katika jina la Yesu. Wakaingia katika safina alimo Nuhu, wawili wawili, mume na mke, kama vile Mungu alivyomwamuru Nuhu. Mvua ikanyesha juu ya nchi siku 40 mchana na usiku. Siku ile Nuhu akaingia katika safina, Yeye na Shem, Ham na Yafet, wana wa Nuhu, na mkewe Nuhu na wake wa watatu wa wanawe pamoja naye. Wao na kila mnyama wa mwitu kwa jinsi yake, na kila mnyama wa kuruka na wa kufungiwa kwa jinsi yake, na kila kitambaacho chenye kutambaa juu ya nchi kwa jinsi yake, na kirukacho kwa jinsi yake, kila ndege wa namna yoyote. Mungu atuhurumie. Basi Nuhu alianza kutumika kazi Mungu alimpa. Mungu alimuonyesha namna gani atajenga. Alijenga safina yenyewe ilikuwa ni ya kabambi, sababu ilikuwa ni mahubiri, alikuwa anahubiri kusema watu wanaweza kuokoka. Ilikuwa nini sasa? Mungu alimwambia ajenge safina ya urefu wa meta 300. Kwa kichwa chake cha ile nani yenye alienda kujenga, aliwaambia hivi atie metre 30. 30 ilikuwa ni ya urefu kutoka chini na kupanda yule. Lakini sasa akamwambia hivi, hata kama inaweza kuwa vile, upana wake ufanye metre 50, kusudi wakati mtu anaweza watu wataingia waingie, ndio, na ufanye vyumba. Nuhu alianza kuhubiri watu. Nuhu alihubiri watu, lakini watu walikuwa wanamcheka. Watu wanamcheka, walikuwa wanasema ni mzehe, oh huyu, walikuwa wanakuja kumsaidia. Watu walikuwa wanamcheka kama vile tunatoa neno la Mungu hapa, wengi wanajishughulisha na mambo ya dunia. Lakini sasa wakati walianza kumcheka inakuwa ni hatari. Sasa Mungu anasema iwe nini? Wenyewe walikesha ni wanani sasa? Hapa tunasikia neno linatuambia Nuhu alikuwa na watoto watatu, na wale watoto watatu walikuwa na wanawake watatu, na yeye Nuhu na mke wake ni watu sita ndiyo waliokesha. Ona sasa maajabu, minyama zinaenda kukesha kuzidie mwanadamu, ndege zinakesha zikaingia kuzidia mwanadamu, nyoka na vingine vyote ambavyo vinatambaa chini vilikesha vikaenda, lakini mwanadamu hakuna aliyesema ndiyo na mimi naweza kuingia, au Nuhu niombee Mungu anihurumie, kama vile tunatosha neno. Sasa wewe unajifikiri namna gani? Je, tuko katika dunia haitaisha? Tusome kitabu cha Mathayo 24 3 na 7 tufike kwa 42. Tusome katika jina la Bwana. Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakuwavyo kuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Wakati ule watu wawili watakuwako makondeni, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atwaliwa na mmoja aachwa. Kesheni basi, kwa maana hamjui siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Mungu awahurumie na Mungu atuhurumie. Sababu Biblia sasa inatuambia, neno la Mungu linatuambia, kwa maana vile ilikuwa wakati wa ule Nuhu, ndivyo itakuwa na sasa. Watu wengi hawakeshi. Wewe baba uko pale haukeshi. Mahubiri tunayatuma yanafika kwa YouTube, yanafika kwa simu yako, sababu ina YouTube. Hauwezi kupata muda wa kusema uende kusoma neno la Mungu. Lakini sasa Biblia inatuambia hivi, kama ilikuwa wakati wa Nuhu, na ndivyo itakuwa wakati wa hivi. Bwana Yesu wakati atakuja, watu wengi hawatafahamu. Wawili watakuwa wako makondeni, mmoja atapelekwa, mwingine anabakia. Wanawake watakuwa wawili wako wanasaga, mmoja atapelekwa.
Sasa kama mmoja anapelekwa, sasa ule mwenye anabaki juu ya nini? Kwa ajili ya dhambi. Sasa tunakuonyesha wewe ndugu ambaye unakuwa hapo, neno la Mungu linasema hivi, umurudilie Mungu, sababu Yesu wakati atakuja, atakuja kama vile mwizi. Mwizi hata kwambia aseme hodi hapa, Itakuwa inafika tu ale watu wananyakuliwa. Nani atanyakuliwa? Ni yule ambaye anafanya mapenzi ya Mungu. Sasa na wewe mahali ulipo ukeshe, usionekane kutokesha, ushindwe na kobe ambaye aliyekesha kaingia ndani ya safina. Je, uko mwanadamu uangalie. Nyoka aliingia ndani ya safina. Safina yetu ni nani? Ni Yesu Kristo. Kumbe unaombwa kabisa mzuri mzuri uingie kwa Yesu. Ukimbilie Yesu mahali ulipo, ikiwa una dhambi nyingi. Onana na mapasta ambao wanakuwa katika vijiji, wakuombee na ushughulikie kiroho. Uingie katika kanisa lile linaweza kuwa dhehebu ambayo unaona iko karibu na wewe, ushiriki ambayo inasema Yesu na Mungu na Roho Mtakatifu, itakusaidia. Biblia inakuambia sasa wewe mwanadamu ukeshe, kwa sababu haujui siku wala saa mwana wa Adamu atakuja. Sasa ukeshe baba yangu mahali ulipo, ukeshe kabisa, tusifananishwe au usifananishwe na hii na wale wenye walianza kukimbia huko, wanaogelea, wanafika kwa Nuhu. E baba Nuhu, tufungulie. Nuhu aliwaambia haiko mimi ndio nilifunga. Wote walikufa, sababu walipanda kwenye ngazi, walipanda kwenye nyumba, walipanda kwenye magorofa, lakini wote walikufa, wote wakaishi. Sasa kumbe ile siku itakuwa kama hivi. Mungu anakuita kabisa, anasema umrudie. Basi neno hili liende kukubariki mahali ulipo, na ushike kiroho na kukumbuka Yesu wako. Basi neno hili liende kuwabariki nyinyi nyote mahali mlipo, na sisi sote vile vile tubariki. Amen.